Tunasema hakika kweli huyu amefaulu, amekuwa na kukomaa kiroho kwa sababu anaishi maisha bila dhambi. Lakini tukaona kitu cha pili ambacho ni udhihirisho wa mtu aliyekuwa na kukomaa kiroho, tukaona ni kujaa na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa mtu anapokubali kujaa na kuongozwa na Roho Mtakatifu katika maisha yake, hiyo pia ni dalili ya kuonyesha hakika kuwa huyo amekuwa na kukomaa kiroho, kwa sababu haishi kwa kujiongoza yeye mwenyewe, bali anaishi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini tukaona kitu cha tatu ambacho ni dhihirisho kwa mtu aliyekuwa na kukomaa kiroho, tukaona ni kujitoa na kutoa. Kwa mtu anapofikia kwenye viwango vya kujitoa na kutoa mali zake kwa ajili ya Bwana, hiyo pia ni sehemu ambayo inadhihirisha hakika kwamba huyu naye amekuwa na kukomaa kiroho, kwa sababu amejitoa yeye mwenyewe binafsi katika maisha yake kwa ajili ya kumtumikia Mungu, na yupo tayari kufanya kazi ya Bwana, na yupo tayari kuhakikisha analitimiza kusudi la Mungu. Haangalii kutimiza mambo yake binafsi, bali anaangalia kuyatimiza yaliyo ya Bwana. Lakini tukaona pia kutoa ni hali ya kuonyesha upendo au ni hali ya kuonyesha uthamani kwa mtu, kuonyesha umoja, kujali na ushirikiano, kwamba mtu anapokuwa mtoaji, anapotoa kitu chake, anaonyesha kujali mtu fulani, anaonyesha kuthamini mtu fulani, lakini anaonyesha hali ya umoja. Kama ni kundi, anapotoa anaonyesha hali ya umoja na ushirikiano katikati ya lile kundi, kwamba tuko pamoja. Ndio maana na yeye anashiriki, anatoa sehemu ya mali yake ili kufanikisha jambo ambalo limekusudiwa katika eneo hilo. Huwezi ukasema kwamba mimi nimejitoa kumtumikia Bwana alafu hutaki kutoa mali zako. Hauwezi ukasema mimi najali huduma yako alafu usitoe mali yako, ili kuonyesha unajali huduma ya mwenzako au unajali huduma ya Mungu. Ni pale ambapo utatoa sehemu ya mali yako kwa ajili ya kufanikisha mahitaji mbalimbali yaliyopo katika eneo hilo. Na hapo unapotoa unadhihirisha hali ya kuthamini, lakini hali ya umoja na hali ya ushirikiano katika eneo hilo. Amina. Lakini tukaona kitu cha nne ambacho ni udhihirisho wa mtu aliyekuwa na kukomaa kiroho ni kuwa mtii. Watu wengi wanashindwa kuwa watii kwa sababu bado hajakuwa kiroho. Lakini mtu aliyekuwa na kukomaa kiroho anajua ana wajibu wa kukaa chini ya, anajua ana wajibu wa kukaa chini ya mtumishi fulani, akalelewa hapo mpaka wakati wa Bwana ufike, ili kile ambacho Bwana amekiweka ndani yake kianze kufanya kazi katika ufalme wake. Na tukaona watu wengi ambao walitutangulia waliofanya vizuri ni wale ambao walikubali kukaa magotini pa watu wakalelewa, na mwisho wa siku waliweza kufanya vizuri. Lakini watu ambao hawajakuwa na kukomaa kiroho hawawezi kukubali kukaa chini ya wao. Wanajua, wanafahamu kila kitu, wao wanajiona wamekamilishwa kwa kila kitu, wao wanajiona wamekamilika kwa kila kitu. Lakini aliyekuwa na kukomaa kiroho anajua hakika, pamoja na kuwa mimi ni mtumishi, lakini bado na wahitaji wa Kristo wenzangu ili huduma yangu iweze kukamilika. Kwa hiyo hapa anakuwa tayari kukaa chini ya na kuelekezwa na kuonya na kuonyeka. Lakini mtu ambaye hajakuwa na kukomaa, akionya hakubali kuonyeka, akirejeshwa hakubali kurejea, huyu unajua hakika bado hajakuwa kiroho. Amina. Lakini kitu cha tano ambacho kinadhihirisha au ni dhihirisho wa mtu aliyekuwa na kukomaa kiroho ni kuwa baraka na tegemeo kwa Mungu. Kwa hiyo kama mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, udhihirisho wako wa kukua na kukomaa kiroho ni pale ambapo utafikia mahala ukawa baraka kwa watu na ukawa tegemeo kwa Mungu. Watu wafurahie huduma yako, watu wafurahie maneno yako, watu wafurahie utendaji wako, wabarikiwe na kile ambacho unakifanya. Kama hujafikia kwenye viwango hivyo, bado hujakuwa na kukomaa kiroho. Kwa sababu ukikuwa na kukomaa kiroho utajua mimi niko mahali hapa kwa ajili ya kuwatumikia watu. Hautaangalia nini ambacho watu wanahitaji uweze kuwatimizia, utahitaji nini kila Kinahitajika mahali hapo uweze kukifanya. Nani ana changamoto uweze kumtia moyo, nani anaumwa uweze kumwombea, nani yupo kwenye vipindi vigumu uweze kumtia nguvu. Na watu wanapofikia mahali hapo kuona wewe ni msaada kwako, hapo ndipo unakuwa baraka kwao. Wanaposikia maneno yako, je, wanatia moyo au wanavunjika moyo? Kama unafikia mahala maneno yako watu wanapoyasikia wanavunjika moyo, bado hujakuwa na kukomaa kiroho. Biblia inasema maneno yenu yakolee munyu, yawafae watu waliowahitaji. Kwa hiyo mtu aliyekuwa na kukomaa kiroho lazima aangalie kwamba watu hao wanahitaji nini, niseme nini katika hali hii, niseme nini katika mazingira haya, ili hao watu waweze kurejea, ili hao watu waweze kutia moyo, ili hao watu waweze kumjua Mungu aliye hai. Lakini pia lazima ufikie mahala uwe tegemeo kwa Mungu. Mungu ajivunie kwamba yuko mtumishi wangu mmoja Mburahati anayeupendeza moyo wangu, asiyeshikamana na kitu chochote, anayeangalia maagizo yangu, anayenicha kila itwapo leo. Na ukifika kwenye viwango hivyo, Mungu kuwa anajisifia wewe, ina maana umekuwa na kukomaa kiroho. Kama hujafikia kwenye viwango vya Mungu kujivunia wewe, bado lazima uongeze kazi kubwa, lazima uongeze jitihada kubwa. Ulishajiuliza au ulishafanya tathmini? Je, unapokuwepo kanisani hata usipokuwepo kuna mtikisiko wowote? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona Mungu alijivunia Ayubu, anamwambia hakuna mtu mkamilifu duniani anaupendeza moyo wangu kama Ayubu. Na Ayubu alikuwa ni binadamu kama mimi na wewe, lakini aliweza kushikamana na Mungu wake, aliweza kutembea na Mungu wake katika nyakati zake, hata katika magumu hakumwacha Bwana. Na mtu aliyekuwa na kukomaa kiroho, hata kukutana na mambo magumu, hawezi kumwacha Mungu wake, hawezi kuacha ibada, hawezi kuacha huduma, hawezi kuacha kumtolea Mungu. Ataendelea kufanya kwa sababu anajua sifanyi kwa ajili ya mwanadamu, bali nafanya kwa ajili ya Bwana. Huyo tunajua amekuwa na kukomaa kiroho. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa ndio maana wanafanya tafakari. Nasema hivi, siku hata nikiondoka duniani watu watasemaje? Je, nilifanya nini duniani? Je, niliwasaidia watu? Je, niliwatia moyo?